Nilitembelea kote kwa mafundi bomba, mafundi gereji na hao bodaboda, tukakubaliana kwamba tuwe na mechi leo, lakini leo mechi yetu iwe na elimu pia. Tunatambua kwamba serikali imeanzisha wizara maalum inaitwa Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana, na moja ya dira ni kuwafikia vijana wote. Na katika sekta ya usafirishaji na sekta ya mafundi wapo vijana wengi ambao wamejiajiri huko, lakini bado hawajapata fursa ambazo zinatolewa na serikali. Sasa mimi niseme kwamba serikali inawapenda na serikali ina fursa nyingi. Moja ya fursa ni mikopo. Mnaweza mkawa mafundi gereji, mko watano, mkaungana kwa pamoja, mkatengeneza katiba yenu, mkaanzisha shughuli yenu ya pamoja. Baada ya kuanzisha shughuli yenu, mnaweza mkaomba mkopo kupitia halmashauri. Mnaweza mkawa na gereji yenu. Najua wengi mnafanya kwenye gereji za watu, na mafundi bodaboda wengi unakuta wanaendesha bodaboda za watu. Kwa hiyo ninyi mnaanza bodaboda, mnaweza mkajiunga kuanzia watano kuendelea. Sisi maafisa wenu tuko hapa kuwasaidia namna ya kusajili vikundi. Mkishasajili, mnayo fursa ya kuomba mikopo kwenye halmashauri. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye upande wa sekta ya kilimo, sasa hivi kuna mbolea inatolewa ruzuku. Najua huko kwenu mna mashamba. Mbolea inatolewa kwa shilingi 60 mpaka 70,000 na mbegu pia inatolewa kwa ruzuku. Kwa zamani baada ya kununua mbegu 140,000, sasa hivi unanunua kwa shilingi 70,000. Kwa unaweza kawa bodaboda, unaweza kawa fundi gereji, lakini ukawa shamba lako kijijini ukalima ukapata nini? Fedha. Lakini CRDB wanatoa mkopo wa bodaboda. Ile mikopo unaenda mwenyewe pale, unatafuta mtu anayekuuzia. Kwa mfano labda unatafuta kampuni fulani inayouza bodaboda, unaambia hii bodaboda ni shilingi ngapi, utakwambia. Utatoa percent kidogo, lakini nyingine utakuwa unatoa kidogo kidogo mpaka utakapomaliza nini mkopo wako. Kwa hiyo hizo ni fursa. Kwa ambacho nataka niwaombe sasa, mkitoka hapa baada ya pumziko tutaongea kidogo, lakini mkitoka hapa kila mmoja tudhamirie kuwa na katika vikundi vyetu ili tuweze kupata hizo fursa. Serikali inaweza kusaidia mtu mmoja mmoja, lakini mkiwa kwenye kundi kimoja hivi watu watano, ni fursa kwa serikali kuwasaidia kwa haraka zaidi kuliko mtu mmoja mmoja. Lakini nitoe salamu za Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mama yetu Halima Dendego, anawapenda sana. Amesema hii mechi ya kwanza hii hatakuwepo, lakini mechi inayofuata lazima awepo yeye mwenyewe na zawadi nono ataandaa. Niwatakie mchezo mwema, kila la heri.